Nafasi adhimu ya kufahamu ushirika, kuonyesha bidhaa zetu za vikundi mbalimbali vya ushirika kuanzia vyama vya ushirika vya msingi hadi shirikisho, lakini vile vile kuonyesha kazi zetu, lakini pia fursa na kuzidi kueneza dhana nzima na umuhimu wa ushirika katika maendeleo ya nchi yetu. Katika siku hii kutakuwa na maonyesho ambayo yataambatana na shughuli mbalimbali kama vile uchangiaji wa damu, upimaji wa afya, kutakuwa na shindano la insha, sanaa, burudani na michezo mbalimbali. Haya yote yatafanyika pale katika viwanja vyetu vya Nane Nane vilivyopo katika manispaa ya Tabora katika eneo la Ipuli. Mgeni rasmi katika siku ya kwanza ya ufunguzi wa siku ya ushirika duniani kitaifa hapa Tabora tarehe 28, tutamtegemea waziri wetu wa kilimo Mheshimiwa Bashe. Aidha, katika kilele cha siku ya ushirika, maadhimisho haya tunamtarajia Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan awe mgeni rasmi katika kuadhimisha kilele cha siku ya ushirika duniani kitaifa hapa mkoani kwetu Tabora. Kwa maelezo haya, naomba basi ndugu wananchi wote shime tushiriki katika siku hii muhimu sana. Kama mnavyojua hapa Tabora bidhaa zetu, kilimo chetu kinaendeshwa na vyama vya ushirika. Kiwe ni kilimo cha tumbaku, kiwe ni kilimo cha pamba, lakini hata shughuli za ufugaji ni kupitia ushirika. Lakini hata sasa hivi katika mikopo yetu ya vijana, kina mama na walemavu, vyote vinapatikana kupitia ushirika. Lakini pia tuna shirikisho letu la vijana sasa hivi wa machinga. Kwa hivyo ushirika umeendelea kushamiri. Wakina mama, wakina baba, vijana wamiminike kwa wingi katika viwanja vyetu vya Ipuli, viwanja vya Nane Nane. Kutakuwa na siku maalum kuanzia tarehe 28, tarehe 29, tarehe 30, tarehe 1 mpaka kilele. Na kila siku kutakuwa na shughuli yake maalum. Kutakuwa na siku ya kina mama wajasiriamali na masuala mazima ya ushirika. Kutakuwa na makongamano mbalimbali ambayo yataleta fursa, yataelezea jinsi ambavyo mtu anaweza kujiunga na ushirika, yataelezea fursa za mikopo na jinsi gani ambavyo tutaweza kunufaika na dhana nzima ya ushirika. Tunasema kwamba ushirika hujenga ulimwengu ulio bora. Ndio maana tunasema kidole kimoja hakivunji chawa. Tukijiungana kupitia ushirika tunaweza kufanya makubwa zaidi, lakini tunaweza pia kuondokana na changamoto ambazo kama mmoja, kama wawili, kama watatu tungeshindwa kama hatuko wamoja kwa pamoja.
Maonesho ya Siku ya Ushirika Duniani ni muhimu sana kwa sababu yanaenda kujenga historia ya kuwakutanisha wanaushirika pamoja, na kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, yanafanyika katika mkoa wa Tabora katika eneo la Ipuli, viwanja vya Nane Nane. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kwa niaba ya shirikisho kuwakaribisha Watanzania wote na washirika wote kutoka mikoa yote ya Tanzania bara waweze kushiriki maonesho ya Siku ya Ushirika Duniani.
Mkuu wa Chuo cha Maji anawakaribisha wahitimu wote wa kidato cha 4 waliofaulu kuchagua na kutuma maombi ya kujiunga na Chuo cha Maji kwa muhula wa mwaka wa masomo 2022-2023 utakaoanza mwezi Oktoba 2022 katika ngazi za Basic Technician Certificate na Ordinary Diploma katika fani zifuatazo: Water Supply and Sanitation Engineering, Hydrology and Meteorology, Hydrogeology and Water Well Drilling, Irrigation Engineering, Water Quality Laboratory Technology na Sanitation Engineering. Kwa kampasi ya Singida, fani zinazotolewa ni Water Supply and Sanitation Engineering na Water Quality Laboratory Technology. Sifa za kujiunga: mwanafunzi awe amemaliza kidato cha 4, awe na ufaulu kuanzia alama D4 na kuendelea, Alama D3 ziwe katika masomo ya sayansi, yani hisabati, fizikia, kemia, biolojia, jiografia, kilimo na engineering science. Aidha, D2 na National Vocational Award NVA Level 3 katika eneo la uhandisi na rasilimali za maji. Tuma maombi ya kujiunga na chuo bure kwa njia ya mtandao kupitia www.waterinstitute.ac.tz. Mwisho wa kutuma maombi ni tarehe 30 Julai 2022. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu nambari 0673679352 au 0747900904 au 0735900907 na 0755900905.